Hapo ndipo mjaribu anapokuja. Mambo kabisa mtu anayaona hayawezekani, lakini bado anataka afanye kwa sababu anataka atimize ile njaa yake. Anataka atimize. Ziko njaa nyingi. Mwingine ana njaa ya kuolewa, kwa sababu tu ana njaa ya kuolewa, anataka mwanaume yoyote hata asiyeamini amkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu ya njaa iliyo ndani yake ya kutaka kuolewa, anajikuta anaingia katika kuolewa na mtu hata asiyefaa. Lakini wewe uwe makini. Mjaribu anakuja wakati ukiwa na njaa. Mjaribu anakuja akiwa na njaa. Ndio maana anamuuliza, hakusema tubadili mkate kwa mkate, anasema kama wewe ni mwana wa Mungu. Ina maana ni kama anasema prove to me, yani nithibitishie kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Sasa amthibitishie ili iweje? Unaona? Kwa maana tunasema usigeuze mkate, jiwe kuwa mkate, ni hila za adui. Ni hila za adui zinakuwa ziko hapo. Adui anakuwa anakushawishi hivyo, lakini anakuwa ana lake jambo nyuma. Lakini mtu mwingine ambaye aliingia kwenye changamoto, alipokuwa ingia kwenye changamoto sababu ya njaa yake ni Esau. Ukisoma kitabu cha Mwanzo unamwona Esau aliingia kwenye changamoto, alikuwa na njaa. Alipokuwa na njaa, akamkuta mdogo wake Yakobo amepika nyumbani. Alipokuwa amekuta amepika, akataka kula chakula. Yakobo akamwambia huwezi ukala chakula hiki mpaka unipe haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Kwa sababu alikuwa na njaa, akaona haki yake ya uzaliwa wa kwanza si kitu. Anasema haki itanisaidia nini ya uzaliwa wa kwanza wakati mimi nakufa? Unaona kwa sababu gani alikuwa na njaa? Njaa, angalia sana njaa yako. Angalia sana njaa yako isije ikakupeleka mahali ambapo hukutarajia. Njaa inaweza ikakusababishia mlo wa siku moja, uhitaji wa mara moja, uhitaji wa kitambo, unaweza ukakupelekea ukaharibu maisha yako yote. Chunga sana uhitaji wako. Usitake kujithibitishia kwa watu. Roho wa Mungu anashuhudia ndani yetu kwa sisi ni wana wa Mungu. Wala hajasema tukampruvie shetani, tukamwonyeshe shetani kwa sisi ni wana wa Mungu. Lakini yuko Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na dhamiri zetu kuwa sisi ni wana wa Mungu. Tunafanya kwao, lakini hatutaki kujithibitisha kwao kuwa wao watuone sisi ni watumishi wa Mungu. Hapana, Roho wa Mungu yeye anatushuhudia sisi na mioyo yetu. Wenyewe wapo wataona, lakini sisi haituhusu hata wasipokubali wao, lakini Roho wa Bwana ndio. Ndio maana Bwana Yesu hakutaka kubadili ule mkate, jiwe liwe mkate, ili amthibitishie shetani kwa yeye ni mwana wa Mungu. Bwana akubariki. Tafakari sana, njaa isije ikakupelekea ukabadili jiwe kuwa mkate. Utakuwa umesikiliza sauti ya adui na baadaye ukaharibu kazi yako. Amen. Mungu akubariki sana.